Ikiwa ni siku ya kwanza ya baraza la madiwani katika mapitio ya bajeti ya mwaka 2023-2024 likiongozwa na Mheshimiwa Ayubu Mwita Makuruma, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Serengeti. Baraza hilo limeweza kupitia na kujadili bajeti ya mwaka, aidha kushauri namna ya kukuza pato la ndani ya halmashauri ya wilaya Serengeti. Aidha, akizungumza katika baraza hilo la madiwani, mbunge wa jimbo la Serengeti amehimiza umoja na utendaji kazi mzuri. Aidha, amepongeza juhudi za Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoleta miradi mingi katika wilaya ya Serengeti. Fuatilia baraza hilo hadi tamati. Jina langu ni Prince-Ema.
Jana bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu alieleza vizuri. Kwa na sisi kama halmashauri tutaangalia ya kwamba hizo fedha hazikutosha kwa sababu gani. Kama ikionekana ya kwamba wananchi hawakuchangia, ni muhimu wachangie ili waweze kukamilisha. Lakini kama itaonekana kwamba kuna makosa yoyote ambayo yalifanyika ya kiutendaji, hatua zitachukuliwa na kazi itaendelea. Kwa hiyo kwa sasa hatuwezi kwenda kusema kwamba tunakwenda kuitekeleza hiyo miradi bila kujua kwamba kwa nini haikukamilika. Kwa hiyo lazima ule mwongozo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa jana, nafikiri kwamba unakuwa ni mwongozo mzuri hata kwetu sisi.
Kupitia mkutano wa baraza la madiwani, Halmashauri ya wilaya ya Serengeti inaomba kuidhinishiwa kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 48 milioni 944 laki 9 elfu 65 na 200 kama inavyoonekana katika michanganuo ambayo imeambatanishwa kuanzia ukurasa namba 22 hadi ukurasa namba 92.
Mwenyekiti, sisi tulioko huku site tumhakikishie mkurugenzi kwamba anadanganywa, atumie vyanzo vyake vingine atakavyoviona kwenye halmashauri yake, kwa sababu ana nafasi pana kuangalia namna ya kushughulikia swala la mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano lazima mwenyekiti atengeneze nani, mkurugenzi atengeneze timu ambayo ikiwezekana, hata ikiwezekana aende yeye mwenyewe ajiridhishe na mambo haya na mapato tunayopata katika hifadhi ya Serengeti katika vyanzo vyote. Lakini hivi vyanzo tunavyokaa navyo hapo mwenyekiti, na hili nilisema na leo nilisema kwenye baraza kwamba tunapoteza fedha nyingi sana kwa watumishi ambao si waaminifu.
Kisha ya kwamba halmashauri hii inapata mapato ya kutosha kuweza kugharamia maendeleo yake au miradi yake. Jana tumeona hata maelekezo aliyokuwa anatoa Mheshimiwa Waziri Mkuu mengi yalikuwa yanaelekezwa kwa halmashauri yenyewe kuhakikisha ya kwamba inatekeleza miradi yake kwa kupitia mapato hayo ya ndani. Kwa hiyo swala la mapato lazima tulisimamie sana, na nikuombe sana mkurugenzi kupitia kikao hiki. Umesikia pale shuhuda zinazotolewa, umesikia Mheshimiwa Matoke pale amesema na wengine wamesema. Hebu kitu ambacho unaweza kufanya, pamoja na kwamba tunaelewa ya kwamba hizi takwimu ambazo huwa zinatumika kupata kile kikokotoo ambacho ni cha 0.3% ya service levy, huwa wanatumia zile data ambazo ni za TRA. Lakini nafikiri kwamba kuna haja zaidi kuangalia kwamba namna gani ambavyo unaweza ukafanya basi vizuri. Lazima mapato yakusanywe vizuri. Lazima mianya yote ambayo ni ya upigaji, kama kuna watu wa namna hiyo, lazima izibwe.
Kwa nilikuwa nashauri shule ambazo zile ambazo hazijawahi kupata huwa 17 mapato ya ndani.
Uko ukurasa ngapi hapo? Kwa ni ushauri unashauri jana.
Naam. Nashauri basi shule kama ya Magange haijawahi kupata tangia ianze, basi kipindi kijacho hata mapato ya ndani basi ipate, sababu ina mapungufu nayo pia.
Serengeti juu juu. Mama Samia oye! Mheshimiwa Mwenyekiti oye! Oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu yetu Ayubu Makuruma, Mheshimiwa Samsoni, makamu mwenyekiti wa halmashauri yetu, ndugu mkurugenzi na viongozi wote meza kuu, waheshimiwa madiwani ambao mko hapa, Watumishi wote wa halmashauri yetu ya Serengeti pamoja na serikali ya wilaya ambao mko hapa, viongozi wengine ambao wapo, kuna katibu wangu pia hapa, na wananchi wote ambao mmefika katika kikao hiki. Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Hivi maiki inasikika? Ya, nitumie nafasi hii kushukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna nzuri ambayo ameongoza kikao hiki pamoja na ninyi madiwani kwa namna ambavyo mmeendelea kuchangia vizuri hoja ambazo zimekuwepo mezani. Yako mambo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyabainisha hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi, na niombe pia baraza zima la madiwani, yako mambo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyaelekeza kwamba yatekelezwe, yafanyiwe kazi. Sasa niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, tuendelee kuona kila namna ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Jana, hebu tushikamane, tuijenge wilaya yetu, tuijenge nchi yetu. Serengeti oye! Hakusema bure tu, inawezekana wengine walichukulia kama just a simple statement. Alieleza miradi yote inayotoka serikali kuu kuja katika halmashauri yetu na wilaya yetu inasukumwa na mbunge. Hakusema hilo? Sasa uko wakati alisema hili kwa sababu ya udhaifu ambao upo, na mimi niliseme wazi, Mheshimiwa Mwenyekiti, uko udhaifu, na tusiposema udhaifu huu, udhaifu wanasema maradhi yanapoendelea, unapoficha maradhi ya nini kifo kitafanya. Sasa yako maradhi haya hapa kwetu, wakati mwingine imefika mahali baadhi ya viongozi wenzetu, sio wote, katika baraza letu la madiwani, baraza lako Mheshimiwa Mwenyekiti, wako baadhi, lakini wako baadhi ya watumishi katika serikali yetu ya wilaya wamefika mahali wazi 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 wazi, hata kwa kutumia vikao rasmi kama hivi, wamezungumza wazi wazi kwamba mradi fulani umeletwa na fulani, mradi fulani nimeuleta mimi diwani, mradi fulani nimeuleta mimi mtumishi wa serikali. Yako mambo haya yako bayana, watu wanafikiri hayajulikani, yanaonekana, na baadhi ya watu mpaka klipu hizo zimefika kwa watu wakubwa. Kwa hiyo sizungumzi kwa maana ya kutisha mtu yoyote, lakini nataka tukumbushane, tusemeane mema, tutakiane mema. Na mwisho kabisa kuhusu miradi, kutokana na hotuba ya Waziri Mkuu, mimi nisisitize mambo haya. Waziri Mkuu amesema tusimamie madiwani, tusimamie. Leo nimesikia hata diwani mmoja analalamika hapa, nafikiri alikuwa Mheshimiwa Mapanje. Mapanje bwana. Leo inakuwaje mradi ufike kwenye kata Mheshimiwa diwani hajui? Hapo ndipo tunaanza kuona madudu madudu yakitokea hapo, miradi inaanzia hapo. Kama we interest yako ni safi, kama shida yako ni kuona mradi unatekelezwa vizuri na kwa uwazi, shida yako iko nini? Iko wapi kwamba diwani asijue, fulani asijue? Shida iko wapi? Katika halmashauri yetu ziko data, ziko taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka huko mitaani kwamba yako mapato yamekuwa yakikusanywa yanaishia kwenye mifuko ya watu. Hata nimemnoti hapa mheshimiwa mmoja, nilikuwa busy naandika, lakini my mind was there. Mind yangu nilikuwa naandika andika hapa, lakini akili yangu ilikuwa huko. Mimi huwa naweza kuigawa akili. Moja inafanya hili, nyingine iko huko. Nadhani Mheshimiwa Mlimi Samson amesema hapa kwamba huko mnada pale, huko soko, kwamba baada ya halmashauri kuu inakusanya huku kila siku inaonekana hela ndogo, lakini wao walipokuwa wakikusanya zinakuwa nyingi. Kwa hiyo anatoa hoja kwamba tuachie sisi basi tukusanye. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, zile pesa zinapokuwa haziji zote, hata tuwe na vyanzo 300, Hamna kitu.
Wa jimbo letu la Serengeti Dr. Amsa Mrimi, lakini pia niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya, kwa sababu ndio maana tumeendelea kukaa salama. Kwa hiyo sisi tunawapongeza sana, na tunapoona uwepo wenu hivi tunakuwa na amani zaidi, na inawezekana ndio hata mijadala inakuwa inakwenda vizuri. Unajua, mnapokuwa hampo kidogo kunakuwa na ufirii ambao umepitiliza, lakini mkiwepo huwa ni nzuri, kwa sababu hata vile vifungu vikitumika vinatumika vizuri, kwa sababu mnaweza kuvisimamia na kufanya utekelezaji wake. Kwa hiyo tunawashukuru kwa namna mnavyoshirikiana na sisi kama madiwani, lakini pia kwa namna ambavyo mnavyotekeleza jukumu lenu katika wilaya yetu. Niwashukuru wataalamu wetu, lakini niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kwa namna ambavyo tumeshirikiana tangu asubuhi, lakini niwashukuru wengine ambao ni waalikwa, ikiwa ni pamoja na waandishi ambao wamekuwa wakihakikisha kwamba kazi hii inakuwa hewani. Manake hizi kazi ukizifanya pia kimya kimya haziwezi kwenda. Umesema maneno makubwa sana hapa. Sasa akiwa hewani nafikiri kwamba anapeleka message kwamba jambo gani ambalo mheshimiwa mbunge amesema kwa ajili ya jimbo lake, lakini pia kwa ajili ya taifa. Kwa hiyo niwashukuru sana waandishi wa habari. Kimsingi ni kwamba tumekuwa na kikao kizuri, na kama tulivyosema asubuhi ni kwamba nilivyotangulia kusema ni kwamba tulikuwa na bajeti yetu iko katika maeneo mawili. Tunayo yale ambayo ni mapitio na ndio tulikuwa tunaendelea nayo leo kwa siku ya kwanza, lakini kwa kesho utaendelea sasa na bajeti yenyewe na itakuwa ndio siku ya mwisho, kwa sababu kwa kawaida na kikanuni ni kwamba bajeti hii inakuwa inajadiliwa kwa siku mbili mfululizo. Kwa hiyo ndio maana hapa nimetoa muda sasa ili twende tukajipange upya na akili zetu zikae vizuri, ili kesho sasa tuje kuijadili kwa mara ya mwisho, kwa sehemu ya mwisho, na baadaye kuipitisha kwamba sasa hiyo ndio inakwenda kutekelezwa.